Ni shukurani sana kwa Baba wetu aliye juu, aliye mwenye rehema, aliyekuwa na wokovu wote, Baba wetu mtukufu wa Israeli. Basi tunashukuru sana kwa wakati huu Baba wetu ameweza kutufikishia, na kwa rehema zake nyingi ambazo Baba wetu aliye juu ameona tunastahili atufikishie basi wakati huu. Ni rehema zake nyingi Baba wetu wa Israeli, yeye aliye mwaminifu sana na aliye mkuu sana, aliye mkubwa kuliko mambo yote yaliyokuwako ulimwenguni huu, na ndiye mkubwa sana kuliko yale mengine yote watu wanaojaribu kumfananisha nayo. Yeye ndiye aliyekuwa tangia mwanzo, yeye ndiye yupo wakati huu, na hata ndiye atakayeishi hata milele. Basi jina lake mtukufu wa Israeli basi nalipewe sifa.
Amen.
Basi wakati huu ni mwingine Baba wetu ameweza kutufikishia, ambayo ni sikukuu sana ya Bwana na ni siku iliyo ya dhamana sana, kwa kuwa ametuweka hai mpaka wakati huu. Iko wakati Daudi alipokuwa ananena, anasema ya kwamba yeye anamshukuru Elohim sana kwa sababu yeye ndiye aliyemlaza na basi ndiye aliyemfichua basi katika usingizini. Hata sisi hatuna budi kuambia Baba wetu ni asanti kwa wakati huu na vile alivyotulinda, na hata tangia wakati tuliweza kuamka katika kitandani, ni masaa mengi sana yameweza kurudi nyuma yetu. Basi hata wakati huu hatuna budi kumwambia Baba ni asanti na jina lake lihimidiwe milele. Basi wakati huu ni vizuri tumeonelea vizuri kwamba tunaweza kumtukuza Baba wetu na yale mambo ameweza kutubariki nayo, kitu cha dhamana ameweza kuweka ndani ya mioyo yetu, ili tuwe tunamshukuru na tuwe tunamwambia ni asanti. Jambo la kwanza ambalo ningependa sana kabla sijaingia mahali ninapoingia, ningependa mhubiri uweze kunisomea basi katika kitabu cha Warumi ni 1 aya yake ya 8. Baba wetu alipokuwa ameweka injili kubwa sana ndani ya ndugu yetu aliyekuwa anaitwa Paulo, akaweza kumfichulia siri ya utakatifu na akaweza kumfichulia siri ya uteuo wote. Kuna mambo ndugu yetu Paulo akiandikia Warumi alinena pale akasema, ambayo ndiyo hata mimi wakati huu ningependa sana kuinena. Alisema namna gani?
Katika Warumi 1 mstari wa 8 maandiko yanasema, kwanza namshukuru Elohim wangu katika Masihi
Naam. Yasemaje? Namshukuru Elohim wangu hata mimi wakati huu katika Masihi Yeshua kwa ajili yenu nyote.
kwa ajili yenu nyote, kwa kuwa imani yenu imehubiriwa katika dunia nzima.
Basi kwa kuwa imani yenu imeweza kuhubiriwa katika duniani kote, kwa maana Baba yetu nimwabudie kwa roho yangu katika injili hii ya mwana wake Elohim.
Kwa maana Elohim nimwabudie kwa roho yangu katika Injili ya mwana wake, ni shahidi wangu jinsi niwatakavyo
Basi ni shahidi yangu mimi, yeye aliye juu sana, ni shahidi yangu mimi, kwa maana nawataka nyinyi na nawapenda sana nyinyi wasikilizaji,
niwatajavyo
vile niwatajavyo hata katika maombi yangu, basi pasipo kukoma.
pasipo kukoma.
Baba wetu apewe sifa sana.
Amen.
Basi hata mimi sina budi kumwambia Baba wetu ni asanti, sina budi kumshukuru Elohim, yeye aliye juu, yeye mwaminifu sana, kwa sababu yenu nyinyi wote, kwa vile uaminifu wenu umeweza kutambaa katika duniani kote na hata nchi nzima. Najua kila mmoja wetu, sisi wote tumeweza kumwamini Bwana, sisi wote tunaweza kumjua yeye aliyekuwa tangia mwanzo, na hata wa leo wengi wetu sisi tunaweza kumtambua, bali ni vizuri tuwe tunamshukuru sana kwa hilo jambo ambalo ni jambo la dhamana sana. Kitu cha kwanza kile nataka kuwia radhi sana ni kwa kila mmoja wenu katika kitabu cha Zaburi. Nisomee katika kitabu cha Zaburi kwa sababu ningependa sana nimweze kuniwia radhi kila mmoja wenu kwa mahali naweza kuwa nimepotoka ama nimeenda na njia ambazo hazifai, muweze basi kunisamehea. Lakini ningependa sana kile kitu ninaweza taka sana kuomba kati yenu ni hiki Kimoja tu ambacho kilinenwa na ndugu yetu Daudi katika kitabu cha Zaburi ni 19 aya yake ya 14. Maandiko yatasemaje?
Zaburi ni 19 mstari wake wa 14.
Yasema namna gani?
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako,
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yaweze kupata kibali mbele za Baba wetu, Ee Bwana, mwamba wangu na hata Mwokozi wangu.
Ee Bwana, mwamba wangu na Mwokozi wangu.
Hilo ndilo ombi langu kubwa sana kwa kila mmoja wetu, ya kwamba maneno ya kinywa changu yaweze kupata kibali mbele za Baba wetu na hata mbele zetu. Hata nyinyi ambao mnaotusikiliza, ningependa sana hii maneno iweze kupata kibali katika kinywani mwenu, ili haya maneno yakishaingia ndani ya mioyo yetu yawe usaidizi na yawe maneno iliyo na dhamana sana na hata iliyo na nguvu zitokao kwa Baba wetu. Kwa sababu kuna jambo moja Paulo alipokuwa ananena, kuna jambo moja alisema. Alisema namna gani? Nisomee katika Warumi 1 aya yake ya 16. Kuna jambo la dhamana sana. Huyo ndugu yetu akiwa amesaidiwa na Roho Mtakatifu aliweza kuyanena. Alisema namna gani mhubiri? Katika Warumi ni 1
Warumi 1 mstari wa 16.
yasema namna gani?
Kwa maana sionei haya Injili,
Basi hata mimi hilo jambo ndilo nitakalo linena, na ndipo maana nimeweza kusema nikasema hili jambo ndilo ningependa sana uweze kuniwia radhi, ili yale maneno tutakayonena ama ile maneno itakayonenwa kutoka katika kitabu cha Baba yawe na kibali katika kinywa chenu na hata katika kinywa changu mbele zake Baba wetu. Basi hilo neno ama kile kinafanya niseme muweze kuniwia radhi ni hiki ambacho ni hiki. Basi maneno ya kinywa changu na yawe na kibali katika mioyo yenu. Basi ikishakuwa na kibali, nitafanya hivi. Paulo alisema ya kwamba sitaweza kuionea injili ya Baba wetu haya.
kwa maana sionei haya Injili,
Kwa maana siwezi kuionea haya injili,
kwa sababu ni uwezo wa Elohim uletao wokovu
kwa sababu ni uwezo wa Baba wetu uletao wokovu kwa kila aaminiye,
kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza, kwa Myunani pia.
kwa Myahudi kwanza, basi na hata kwa Myunani pia. Huyo ni ndugu yetu ambaye alikuwa anaitwa Paulo, aliweza kunena haya maneno katika watu wa Warumi. Akawaambia ya kwamba maneno ya Baba wetu ama injili ya Baba wetu, yeye hawezi kuionea haya kamwe kuipeana kwa watu ili kwa kusudi la kujenga, kwa sababu yaweza kuwaokoa hawa watu. Basi hata mimi sitaweza kuionea haya injili ya Baba wetu, yeye aliye hai na aliye mwaminifu sana katika maisha yetu na hata mienendo yetu yote. Kile ambacho ningetaka sana tujue kwanza, ninaponena hivi ni hiki kimoja. Basi katika kitabu cha Suleimani alipokuwa ananena, basi ni hicho kitabu cha Proverbs. Nisomee katika kitabu cha Proverbs, unisomee 16 aya yake ya 19. I mean 19 aya yake ya 16. Katika kitabu basi ni cha Mithali, unisomee 19 aya yake ya 16. Maandiko yatasema namna gani?
Kitabu ni Methali 19 mstari wake wa 16.
Yasema namna gani?
Maandiko yanasema, yeye aihifadhiaye amri
Maandiko yasemaje? Yeye ahifadhaye amri
huihifadhi nafsi yake,
basi huihifadhi nafsi yake.
bali yeye asiyeziangalia njia zake
Yeye yote ambaye hataweza kuangalia njia zake, basi huyo ni kukufa, atakufa.
atakufa.
Huyo ni ndugu yetu ambaye aliyekuwa anaandika Mithali, ambaye ni Suleimani. Kumbuka vizuri sana ya kwamba Suleimani kitu alichoomba mbele za Baba wetu ni hekima na kuwa na ujuzi wa mambo yale ya kiroho. Alipokuwa anaongea haya mambo ni baada ya kupewa ile hekima ya kuweza kujua mambo yote na kuwa mwelevu wa kiroho na aina zote. Alisema ya kwamba yule asiyeihifadhi amri Yeye asiangalia mienendo yake, huyo mwisho wake ni kuaga ama ni kufa. Hana uzima wa milele, hana zawadi yoyote ama jawabu yoyote mbele zake Baba wetu. Basi kile tutakachokifanya ni kitu kigani? Kile tutakachofanya ni kitu kigani ili tuweze kuwa na jawabu na ili jawabu letu lidumu mbele za Baba wetu, ili atakaporudi na atakaporejea na ufalme wake tutaweza kuzawadika ama tutaweza kupewa lile jambo tutalifanya. Basi ni lipi? Ninakuamini ya kwamba maandiko yaliyoandikwa katika maandiko haya maandiko yanatufaidi sisi sana, na haya maandiko ni yetu sisi ili iweze kututengeneza, kwa sababu yale maandiko tuliandikiwa kutoka kale. Nisomee hivyo katika Warumi 15, unisomee mstari wa 4, ya kwamba yale maandiko tunayosoma ama yale mambo inayotufanya tuwe watakatifu na itakayotufanya tukue tunaangalia mienendo yetu na tuweze kuitimiza amri ili tuweze kupewa jawabu letu ni gani, ama ni mambo gani yanayotuelekeza katika njia za kupewa zawadi ama za kuzawadika. Nisomee katika Warumi 15, unisomee aya yake ya 4. Maandiko yasemaje?
Mstari wa 4 maandiko yanasema, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa
Yasemaje? Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa
yaliandikwa ili kutufundisha sisi,
yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa zaburi na faraja
ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
na maandiko tupate kuwa na tumaini. Hilo ndilo jambo la dhamana sana ambalo Baba wetu aliweza kutuhurumia akatupa ili tuweze kuwa watakatifu. Hakuna jambo lingine ila maandiko yale yaliyoandikwa zamani, hiyo ndio itakayotufanya sisi tuende na njia ya utakatifu, na ili tuweze kujua utakatifu ni nini, tukaweza kuzawadika katika zawadi yetu. Na jambo lingine ambalo ni la dhamana sana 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 ni kuangalia mienendo yetu tunayoenenda nayo. Kumbuka vizuri sana, Ayubu yeye aliyekuwa ni mtumishi wa baba wetu, mienendo yake aliyokuwa anaenda nayo, maandiko yanasemaga kwamba hata baba wetu yeye mwenyewe aliweza kukiri ya kwamba huyo ni mtu mtakatifu. Je, wewe mahali ulipo, baba wetu aweza kukiri ya kwamba wewe ni mtu mtakatifu? Baba wetu yeye aweza kukiri ya kwamba ile mienendo unaenda nayo wewe ni mtoto wake? Nisomee katika kitabu cha Ayubu tuweze kusikia Ayubu alipokuwa ananena alisema mambo gani wakati alipokuwa ananena kuhusu hayo mambo. Basi nisomee katika Ayubu ni 5 na unisomee aya yake ya 27. Maandiko yatasema namna gani?
Kitabu ni Ayubu 5 mstari wa 27.
Yasemaje?
Nasema hivi: tazama, haya tumeyapeleleza,
Yasemaje? Tazama, haya tumeweza kuyapeleleza, ndivyo yalivyo, yasikie uyajue, basi hakuna lingine ila hayo.
ndivyo yalivyo, yasikie uyajue, ili upate mema.
Ayubu aliweza kusema hayo mambo ameweza kuyapeleleza sana na akapata ya kwamba hayo mambo ni mema, hayo mambo ni matakatifu, na hayo mambo aliweza kuangalia akaona hakuna mengine ila hayo ya utakatifu. Hata yeye aliweza kukiri ya kwamba Baba wetu aliyeishi ama aishie milele, yeye ni mwaminifu na ni mtakatifu, na hayo mambo aliweza kuyapeleleza vizuri na akapata kwamba ni ya kweli, hakuna jawabu kwa mtu ambaye hana utakatifu. Aliweza kupeleleza akaona vile ya kwamba lazima uwe mtakatifu ili uweze kuwa na jawabu mbele zake Baba wetu. Nisomee basi kile ninachotaka kuguza sana wakati huu. Basi nisomee katika kitabu cha Wathesalonike wa pili, unisomee Wathesalonike wa pili 2 na unisomee aya yake ya 6. Hilo ndilo jambo ambalo nataka kuguza sana, ya kwamba yule muovu ameweza kuingia katikati yetu na ameweza kupenya ndani ili atukoseshe ule utakatifu, ili Kose kukaa na ule utakatifu ambao Baba wetu anauhitaji. Basi Wathesalonike wa pili nisomee 2 aya yake ya 9. Maandiko yatasema namna gani?
Aya yake ya 9 yasema, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani,
Yasema namna gani? Yule ambaye, rejea pale tena ndugu yangu,
yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani,
yule ambaye amekuja kwa mfano wa kutenda uovu ambaye ni shetani, kwa uwezo wote
kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo,
na ishara na ajabu za uongo,
na katika madanganyo yote ya udhalimu
na katika madanganyo yote ya udhalimu
kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli
kwa hao wanaopotea, kwa sababu wao hawakukubali kuipenda ile kweli, basi ili wakaja wakaokolewa.
wapate kuokolewa. Kwa hiyo Elohim awaletea nguvu ya upotevu
Kwa hiyo Baba wetu yeye mwenyewe aishie milele awaletea nguvu ya upotevu.
wauamini uongo.
Oh, kwa hivyo hata Baba wetu ukisha kuwa mtu mpumbavu mbele zake, ukishampea yule anayekuja na mfano wa kishetani, ukishampea nafasi ndani yako, yeye yale mambo anayokuonyesha, hata Baba wetu anachukuana hiyo awamu ya kukutia yale maroho ambayo ni mabaya ya kukufanya uende ukiwa umepotea. Kwa hivyo hata yeye Baba wetu, yeye mwenyewe, nilikuwa nataka tuone ya kwamba tusipokaa na utakatifu, hata yeye anatuwekana hicho kitu tunataka kukaa nacho ndani yetu ambacho ni cha yule muovu. Anatuweka na anatujazilia sana, hata yeye akiwa ameshikana na malaika wake ili atuonyeshe njia ya kupotea na ili aweze kutuachilia. Basi mwisho wake ni jambo gani litakalotupata? Endelea pale tusikie.
Mstari wake wa 12,
Yasema namna gani? 22,
mstari wa 22, mstari wa 12 nasema, ili wahukumiwe
12, sorry, samahani. Yasema namna gani? Ili waweze wakaja kuhukumiwa
wote ambao hawakuiamini kweli,
wote ambao hawataweza kuiamini kweli, bali
bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Basi hiyo ni jambo la kuhofia sana, na hilo ni jambo la kuhuzunisha sana, ya kwamba hata Baba wetu atakuonyesha njia ya upotevu ili uende upotee, ili akaja kukuondoa katika orodha ya kuzawadika, kwa sababu ya kukosa utakatifu na kwa sababu ya kuingiwa na yale nguvu ya kishetani ambayo yanakuja ikiwa yamejifananisha, bali ni manguvu ya kishetani. Basi kile kitu tunafaa kujisikinia sana na kile kitu tunafaa kuhofia sana ni kitu kigani? Katika Warumi nisomee 1 aya yake ya 18, kwa sababu hakika nakuambia ya kwamba hakuna wakati haitafika wakati huu, ambao ni wakati mgani? Na ndio wakati tulio wakati huu. Nisomee ni mambo gani yanayofika nyakati hizi?
Warumi 1 mstari wa 18, maandiko yasema, kwa maana ghadhabu ya Elohim imedhihirishwa kutoka mbinguni
Yasema namna gani? Yasemaje? Kwa maana ghadhabu ya Baba wetu imeweza kudhihirishwa kutoka mbinguni
juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu
juu ya uasi na uovu wa wanadamu
waipingao kweli kwa uovu.
waipingao kweli kwa uovu. Basi hili ndilo jambo tunafaa kuliangalia sana. Hili ni jambo la kuhofiwa sana, ya kwamba basi makasiriko ama ghadhabu ya Baba wetu imeweza kutufikia na itaweza kutufikia kwa kila mmoja awaye yote hata ikubali kweli ambaye anapelekana na uovu, ambao uovu huo ndio tumeona ni kinyume na utakatifu. Na tumesikia ya kwamba hata Ayubu alipokuwa ananena amesema ameweza kuchunguza vizuri ya kwamba hakuna jawabu itakayopeanwa kwa yule mtu.